Latifa Chande Hassan Kigwalilo atafuatana na Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka.
Asante kwa nafasi hii ya kuweza kuchangia Mheshimiwa Spika. Najua ni kwa ajili ya utaratibu wako umeniwezesha leo hii pia niweze kuchangia kwa mara nyingine. Asante sana kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, nimepitia hotuba ya Waziri wa Mpango, Dr. Mpango, Mheshimiwa Mpango, juu ya bajeti ya mwaka wa fedha 2020/21 na nimegundua ya kwamba katika hotuba yake kati ya maneno 25,631 yaliyokuwemo katika hii hotuba yake, neno wanawake limetajwa mara tatu tu na neno vijana limetajwa mara nne, huku neno wazee likitajwa mara moja tu na neno watu wenye ulemavu nalo likitajwa mara moja. Mheshimiwa Spika, wazee na watu wenye ulemavu kutajwa mara moja inawezekana ikawa haina maana ya kwamba taifa letu haliwachukulii hawa wazee kwa uzito wake, lakini pia inawezekana ikawa haina maana kwamba taifa letu haichukulii hawa watu wenye ulemavu kwa umuhimu wake. Lakini hii inaashiria kwa namna moja au nyingine kwamba mpango wetu wa taifa hauzingatii mahitaji ya watu hawa. Mheshimiwa Spika, ili bajeti iweze kuwa na tija, inapaswa kuhakikisha inagusa wananchi wa hali ya kawaida. Na ili serikali iweze kutimiza wajibu wake wa kuweza kusimamia ustawi wa wananchi wake, basi inapaswa kuleta bajeti ambayo inaendana moja kwa moja na mahitaji ya watu wake. Na watu hawa ni wanawake, vijana, wazee pamoja na...
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa iko upande gani? Endelea tu, mtu wa taarifa.
Mheshimiwa Spika, nipende kumpa taarifa mzungumzaji anayoendelea. Anatoa takwimu kwamba mpango huu haujagusa wanawake, vijana, watu wenye ulemavu. Wananchi wa Tanzania ni jumuifu. Ndani ya wananchi hao ndio hao ambao tunao wa vijana, tunao kina mama, tunao wazee, tunao walemavu. Sasa ajikite kwamba mpango huu umewatosheleza makundi yote ambayo ameyasema hayo bila ya kuangalia jinsi ambavyo yeye ameangalia. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Latifa, ni taarifa tu.
Asante Mheshimiwa Spika. Sipokee hiyo taarifa kwa sababu kiuhalisia hata takwimu zinaonyesha katika watu walioko hapa nchini wanawake ndio wanaongoza, lakini pia na vijana, lakini pia na wazee wakiwemo na watu wenye ulemavu wako katika kundi la watu maalum. Mheshimiwa Spika, kwa maana hiyo basi bajeti inapaswa ihakikishe inatekeleza mahitaji ya hawa watu moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, kwa mantiki hiyo basi naishauri serikali iweze kuhakikisha bajeti hii ili iweze kuwa na tija kwamba inaenda kugusa na kutekeleza mahitaji ya watu hawa moja kwa moja kwa ajili ya kuhakikishia wananchi wake matumaini. Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli katika sekta mbalimbali, katika mikoa mbalimbali ikiwapo na mkoa wa Lindi, lakini wilaya ya Liwale imeonekana kuwa nyuma katika mipango ya maendeleo ya taifa hili. Mheshimiwa Spika, wananchi wa Liwale wanakabiliwa na changamoto nyingi Ambazo mpango wa maendeleo unapaswa kuzitatua. Mheshimiwa Spika, katika changamoto walizo nazo wananchi wa Liwale, changamoto kubwa iliyoko ni juu ya barabara ya Nangurukuru Liwale. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri wazi, barabara hii ya Nangurukuru Liwale yenye urefu wa kilomita 230 ilijengwa kwa kiwango cha changarawe kwa juhudi za Rais John Pombe Magufuli kwa kipindi ambacho alikuwa waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Spika, endapo waziri wa miundombinu wa sasa hivi aliyoko angetilia umuhimu barabara hii kwa kutaka kuijenga kwa kiwango cha lami, nina uhakika serikali ya Rais John Pombe Magufuli asingesita kuleta mpango huo hapa bungeni kwa ajili ya kuhakikisha hii barabara inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, tungependa kumwomba Rais John Pombe Magufuli itakapofika wakati wa kampeni wa chaguzi kuu mwaka huu aweze kupita kwenye hii barabara ya Nangurukuru Liwale ili aweze kuona mwenyewe ni kwa namna gani wasaidizi wake wameshindwa kumsaidia katika kutatua changamoto hii kwa kipindi cha miaka 5 cha urais wake. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, naomba waziri mkuu atakapokuja kuhitimisha wiki ijayo aweze kuja kuitolea maelezo juu ya ujenzi wa barabara hii ya Liwale. Baada ya kusema hayo yote, nakushukuru Mheshimiwa Spika, asante.
Asante sana Mheshimiwa Latifa Hassan Chande Kigwalilo.